Ambaye kama mnavyofahamu amekuwa katibu wangu kwa muda mrefu, miaka 6 na sasa anaenda masomoni Roma wiki hii. Ni vizuri akawashukuru kwa kumpokea hapa mara kwa mara, ukarimu na wema alioonyesha hapa, lakini bila shaka na pia nafikiri akaomba sala zenu, maana anaenda ulimwengu tofauti kabisa na huu. Padre Gasto, karibu.
Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minja, Mheshimiwa Padri Martin Baraka, wakili mtendaji parokia ya Ntirini, Mheshimiwa Padri Fulgence Mosi, katibu wa Baba Askofu, wa Mheshimiwa Frateri, katekista, kamati tendaji, vijana wetu wa malezi, wanakwaya, wanafunzi wetu wapendwa, familia yote ya Mungu, herini sana kwa sherehe ya leo. Basi ninayo shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo amenitendea katika kipindi hicho ambacho nimemtumikia kama katibu wa askofu Jimbo Katoliki Moshi. Hakika yeye ndio ameniwezesha. Singeweza kufanya chochote bila neema zake, bila nguvu zake, na ndio maana ninapenda nimshukuru kwa neema zake na upendo wake kwangu. Ninamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu ambaye aliniaminisha utume huo wa kuwa katibu wake na akanisaidia kwa misaada mbalimbali kuniwezesha nikatekeleza wajibu huo kama nilivyoweza kufanya, na amenielekeza, kunilea na kuniongoza vizuri hadi sasa. Nakushukuru sana, asante sana Mhashamu Baba Askofu. Kwa namna ya pekee hapa Ntirini tumekuja mara nyingi na tumeshuhudia mabadiliko mengi hapa Ntirini yakiongozwa na baba paroko wa parokia hii Mhashamu Baba Askofu, lakini akisaidiwa zaidi na wakili mtendaji alikuwepo Father Primus Weria na sasa yupo Padri Martin Baraka. Ninawashukuru sana. Mara zote nilipokuwa nafika hapa basi nilipokelewa vizuri, sikupungukiwa na chochote, na ninakushukuru sana kwa niaba pia ya Father Primus Weria na ninyi wana parokia Ntirini, nawashukuru sana kwa kunipokea vizuri, na nimejifunza mengi kwenu, nimeona mengi ya kujifunza, nimezunguka maeneo mbalimbali pia na wanafunzi nimeenda kwao pia nikasali misa. Ninawashukuru sana na nimejifunza mengi kweli, ninayaweka katika moyo wangu na nitaendelea kuwaombea. Asanteni sana. Basi ninawaomba muendelee kuniombea ili utume ambao uko mbele yangu niweze kutekeleza vizuri, utume mgumu. Naenda shuleni kama nyie sasa, kama nyie hapa naenda shuleni. Kwa sasa mimi nitakuwa mwanafunzi. Ninaombeni sala zenu ili niweze kufanya utume huo vizuri huko katika ulimwengu tunaoenda, na ninaamini kwa maombezi yenu, msaada wa Mwenyezi Mungu, nitaweza kutekeleza utume huo. Nami ninaendelea kuwaombea hasa kwa namna ya pekee wanaparokia Ntirini, muendelee kusimama imara, kujenga hiyo ngome imara ya imani katika eneo hili, muweze kufanya utume huo vizuri kama Petro alivyofanya, kuwa ngome imara ya imani katika eneo hili la Machame na kwingineko. Lakini pia msambaze huo ujumbe wa Kristo katika mizizi yote ya eneo hili kama Paulo alivyofanya utume wake wa kueneza Injili katika kila taifa. Nanyi ninawaombea hilo, na Mwenyezi Mungu kwa maombezi yetu basi naamini atawawezesha. Nanyi wanafunzi tunawaombea ili muendelee kuimarika zaidi katika elimu yenu, maarifa hayo yaunganike na imani kwa Mungu, basi yaweze kuzaa matunda katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo.